Kuanzia leo yupo huru.
Nisamehe.
Kuanzia leo yupo huru.
She's being set free.
Natamka kuanzia leo. Unatokea wapi? Achia maisha yake. Unatokea wapi?
Mimi naongea moyoni, naumia. Naumia.
Mwachie awe huru.
Mimi hapa naumia, mimi bibi yake.
Go! Jesus Christ.
Yes, there's a spirit of the grandmother. The spirit of the grandmother is tormenting her.
Kwa nini umemtesa kwa muda gani?
Naumia. Mimi bibi yake, mama yake alinikosea sana.
Sasa
Naumia, namtesa huyu mtoto.
kwa hiyo hutaki afanikiwe.
Sitaki afanikiwe. Nimefunga kila kitu. Ila siku uliosema habari za nyota nilikuja. Nilikuja, nilituma ufalme wangu kwake.
Ili ufanyeje?
Ndio maana nifunge kila kitu kuanzia nyota, kibali chake, mahusiano yake, kila kitu.
Leo amefunguliwa. Leo amefunguliwa.
Ndio maana ndugu zake hawamuelewi. Hawamuelewi.
Go! Go, mwachie. Go! Ah, mwachie. Ah, sogeni alipo. Out!
She's being delivered from the spirit of the grandmother.
Free! Go!
The spirit of the grandmother tormenting her life.
Mwachie, shika mkono.
Nakufa bibi yake.
Go! Na kuamuru nyamaza.
The spirit of the grandmother is tormenting her.
Go! Na kuamuru uachie. Out! Free!
She has been restored.
Amen. Mwenyewe amefunguliwa akakae.
She has been set free.
Amen. Karibu, inuka. Unajisikiaje? Inuka sasa, umefunguliwa. Amen. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Amen. Kaka. Lete mwingine tumpake mafuta.
Msaidieni, msaidieni.
Nasikia wito na sauti yake, nikasafishwe kwa damu. Pokea kibali kwa Jesus Christ. Na kila roho, sogeni pembezoni, sogeni kwake, sogeni nyuma. Go, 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 go,
Deliverance is taking place.
out, go, go, free.
He is being delivered. He is being delivered.
Na kuamuru kuanzia sasa, roho yote ya kichawi
Every power of spirit of Satan, witchcraft spirits, witchcraft,
kuanzia sasa, na kuamuru anguke chini. Go.
witchcraft,
Na kuamuru kuanzia sasa, out,
the spirit is being delivered from the spirit of witchcraft,
go,
the spirit of witchcraft.
go.
Every spirit of witchcraft is being delivered.
Na kuamuru sasa, free, go. Na kuamuru kuanzia leo,
Spirit of witchcraft, spirit of witchcraft, spirit of witchcraft
go, free.
has fallen down. The kingdom of darkness has fallen down.
Piga Yesu makofi mazuri.
Deliverance has taken place.
Jesus Christ. Amen. Inuka, inuka, umefunguliwa.
He has been set free.
Kila roho iliyokaa kwenye hilo tumbo, mweteni kitu, kuna matakataka yatoke. We ashes. Na kuamuru kuanzia leo matakataka yaliyokaa kwenye tumbo, free,
Witchcraft in her stomach.
free.
There's witchcraft in her stomach.
Au matakataka
Dirty things in her stomach.
ianze kutoka,
We pray for deliverance now.
ianze kutoka.
We pray that for deliverance.
Free,
Those things that are binding in her spirit, in her stomach,
free. Kuanzia sasa
as from now,
apige kufunguliwa.
deliverance is taking place.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Awe huru kuanzia leo.
She's free now in Jesus' name.
Vyakula alivyolishwa
Things that she has been fed with
vitoke ndani.
to come out.
Toka ndani yake.
Out in Jesus' name.
Awe huru.
To be set free now.
Sasa.
Now.
Mateso kwaheri.
Temptations
Mwachie, mwachie. Free.
Freedom has come.
Free.
She has been set free.
Go.
She has been set
Out. Kitchen. Free.
Freedom.
In Jesus' name.
Deliverance has taken place.
Amen.
Amen.
Ukimaliza utamuinua akae. Njoo binti hapa. Unatokea wapi? Angalia mimi. Out.
Deliverance is taking place.
Go. Go. Yesu.
The kingdom has fallen down. Freedom has
Kwa jina la Yesu.
in Jesus Christ's name.
Pokea kufunguliwa binti
She has been delivered.
na nguvu ya nyoka iliyokaa ndani yake.
And the spirit of the snake in her, serpent,
Njoo hapa. Roho ya nyoka njoo.
snake in her.
Roho ya nyoka.
There's a spirit of snake in her, serpent.
Roho ya nyoka na kuamuru njoo hapa.
The spirit of snake. She's manifesting the spirit of the snake.
Kuanzia sasa.
She's bowing down the spirit of snake.
Piga Yesu makofi.
The snake has bowed down. The spirit is bowing down.
Yesu nakushukuru. Amen.
Thank you, Jesus.
Inuka binti, inuka. Unatokea wapi? Ha? Shukuru Mungu umefunguliwa kakae.
Thank God you have been delivered today. You get seated.
Wero. The issue. Ukifunguliwa ukitenda dhambi, roho zinarudi.
So if you are set free, you have been delivered, and then you go committing sin, the spirits will come back.
Dhambi inaweza ikarejesha falme kila itwapo leo.
Sin makes the spirit to come back each and every time.
Na unapofunguliwa lazima umkubali Kristo Yesu
So when you have been delivered, you have to receive Jesus Christ as your Savior,
awe ndani yako.
so that he can be in you.
Hakuna kitu chochote kinaweza kukutesa tena.
Nothing else can torment you later.
Pepo amtokapo mtu
When the Spirit leaves someone,
huenda huko na huko
he moves around
kutafuta eneo lingine la kuingia,
to look for another place to enter.
lakini nyumba yake inapopambwa
But when his house is empty, he comes back.
anarudi. Hurudi mara saba kuliko alivyokuwa mwanzo.
And he comes 7 times more stronger than he was before.
Chini likiwa mmoja yanakuwa saba kama huendi sawasawa na Kristo Yesu.
So if the spirit was one, then when they come back, they come in 7.
Kristo Yesu anafungua
Jesus Christ delivers
kwa neno.
by his word.
Ukimkubali
If you receive him and walk with him.
ukatembea naye, ukimwacha
If you leave him,
roho zinarudi.
the spirit will come back to you.
Amen. Binti, niangalie mimi. Alifunguliwa last week?
Sina ikiwa ndani usitoke. Nimefunguliwa.
I've been set free.
Yesu anaweka huru.
Jesus sets free.
Ukifanya mabaya,
If you do bad things, the spirits will come back.
roho zinarudi. Amen. Tuseme Bwana Yesu,
Lord Jesus,
tunaomba uachilie msamaha
we pray that you,
kwa ajili ya huyu binti,
for this lady,
kwa jina lako Yesu.
in the name Jesus,
Rehema zako ziwe nyingi,
your mercies should be great, and myself forgive me, because I believe in you.
na mimi mwenyewe unisamehe kwa sababu nakuamini. Amen.
Amen.
Binti, naomba uniangalie mimi. Go. Na kuamuru, hata kama mko zaidi ya 7, naamuru umwachie.
Leave her, even if there are more than 7 spirits.
Go.
Go and leave her.
Na kuamuru uanguke chini.
Command you to fall down.
Go. Out.
Kingdom has fallen down. Has been set free.
Binti, inuka, umefunguliwa.
You have been delivered.
Nenda kaka.